Yamkini umeshawahi sikia au ndio mara yako ya kwanza kabisa, au ikawa ndio mara yako ya mwisho kabisa. Nachomaanisha, andaa fahamu yako, andaa masikio ya kwako, nyamazisha dini ndani yako, mruhusu Mungu tu aseme. Na jambo ambalo Mungu amenisemesha jioni hii, maana siwezi kawa Mungu kwamba alinisemesha siku nyingi. Jambo hili nasema nawe hata dakika 30, hata dakika saa moja haijaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesikia msukumo wa ajabu sana, na mimi nikasema, Bwana, kwa kuwa umeruhusu niseme, nitasema. Leo Mungu anataka kukufungulia siri ambayo sidhani kama ulikuwa unaifahamu. Sidhani. Maana hata mimi pia niliona kwangu kama mgeni, kama ngeni kabisa, kwa habari ya Christmas Day. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa habari ya nini? Sikukuu zote ni sikukuu, ila ni kuna sikukuu yenye siku zilizokuu ndani. Sio, nielewa? Sikukuu zote ni sikukuu, ila kuna sikukuu yenye siku ndani. Napozungumza hivyo, kuna sikukuu inaitwa sikukuu ya nini? Ya Pasaka. Sio, nielewa? Sikukuu ya Pasaka ni sikukuu yenye siku ndani. Ila tunapozungumza neno Christmas, sio sikukuu yenye siku ndani, ila ni sikukuu pia. Narudia, unaposema neno Pasaka, sikukuu ya nini? Ni sikukuu yenye siku wapi? Ndani. Lakini unaposema Krismasi, si sikukuu yenye sikukuu ndani. Unapozungumzia neno siku kuu, maana yake ni siku maalum ambayo imepangwa kwa ajili ya kubeba siku zilizofanyaje, zilizopita. Okay, napozungumza Pasaka ni sikukuu yenye siku ndani, na maanisha hivi: baada ya wana wa Israeli kukaa utumwani kwa muda wa miaka mingapi? 400. Musa, Mungu kwa mkono wa Musa. Nilikwambia masomo yaliyopita kwambia Musa amelelewa kwa Farao. Ila Musa alipokuwa akikaa kwa Farao walikuwa wako hawa. Alikuwa yuko Musa, lakini pia alikuwa yuko Asnati. Huyu alikuwa ni mzaliwa wa Farao, ambao Farao alikuwa ameandaliwa. Lakini familia ya kifarao ilikuwa haitegemei kwamba aliyezaliwa na Farao ndiye atakayekuwa nani? Mtawala. Ila mtawala atatoka kwenye nyumba ya nani? Ya mafarao. Tunaona sawa? Kwa mtoto aliyezaliwa kwa shangazi akiwa yuko vizuri anaweza akawa nani? Farao. Haimaanishi mtoto aliyezaliwa na Farao akawa nani? Kwa Musa, kwa kuwa alilelewa na binti Farao. Tunaona sawa? Kwa Musa akafanya yaliyo mema machoni kwa Farao aliyokuwa kitawala, naye alimpenda Musa. Sababu ambazo Farao alimpenda Musa ni hizi. Sababu ya kwanza, Musa alikuwa ni mtu wa vita. Alimtuma katika nchi ya Midian ambayo leo mnajua ni Ethiopia. Alipomtuma kule aende akakusanye ufalme, akakusanye. Musa hakwenda kupigana nao, alienda kuongea nao kwa amani. Tunaona sawa? Vitu alivyovipata wakati wa amani vilikuwa ni vingi wakati wa nini? Wa vita.
Kwa mfalme yule akampenda sana Musa, lakini huyu mtoto wake akapewa muda wa kujenga mji. Hakuna kazi yoyote iliyofanyika. Mwisho wa siku Musa akapewa kazi ya kujenga mji, akajenga kwa muda mchache, akafanya kazi kubwa. Kwa Farao akampenda. Na maanisha nini? Wakati hayo yote, kuna siku zinaisha, watu wanatumika wapi? Utumwani. Wakati Mungu anasema na Musa, Mungu anamwambia Mungu, imefika majira ya watu wangu kuwatoa wapi? Tunaona sawa? Akawaambia hivi, majira ya kutoka imefika, mtachukua, kila familia watachukua kondoo huyo mmoja. Maana yake yule kondoo, au kama hawana kondoo watachukua mwanambuzi, na ikiwa kama familia hiyo ni wachache waungane na jirani. Maana yake watamchinja yule kondoo, ile damu ataiweka kwenye mimo ya milango, na anasema kwamba nyama ya huyo kondoo hamtaila mmeichemsha, mtaila ikiwa imechomwa. Nanyi mtaila hivi, mtaila mmevaa viatu viunoni mwenu, mtakuwa mmefunga mishipi na mmekamata fimbo, kuleni haraka haraka, maana ni Pasaka ya Bwana. Si ndio maandiko yanazungumza hivyo? Na maandiko yanasema hivi, na hiyo siku mtaikumbuka vizazi vyenu vyote. Hiyo itakuwa ni siku kuu ya kukumbuka kutoka wapi? Sio tunaelewana jamani? Kwa hata Yesu ajaje, Yesu anakuja naye anakula Pasaka. Simenielewa? Kwa unapozungumza Pasaka, maana ni sikukuu yenye siku. Maana tunaita ni sikukuu, maana ni siku ambayo iliyofunga utumwa ukaletwa kuwa huru. Tunaona sawa sawa? Sasa leo nazungumzia kwa habari ya Christmas Day. Naanza sasa. Najua nimekupitia lugha ngumu. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina, amina. Kama muelewi mseme rudia. Maana hapa nikikuacha nimekuacha. Kwa Pasaka tunaita sikukuu kwa sababu ni siku yenye siku iliyokuu ndani. Baada ya kutumika miaka mia ngapi? 400. Siku moja iliwapeleka utumwani. Siku moja ikawafanya wakae wa utumwa kwa muda wa miaka mia ngapi? Na siku moja ikawatoa utumwani maisha yao yote. Na ndiyo maana inaitwa sikukuu. Tuna sikukuu ya uhuru, si inaitwa sikukuu? Kwa nini inaitwa sikukuu? Ni kwa sababu kuna miaka ya utumwa ndani. Tunaona sawa? Kwa ile miaka inakumbukwa. Na vitu vinavyokumbukwa tunaonyeshwaga zana za kivita zilizotumika kutuletea uhuru. Si ndio jamani? Na kwenye siku ya Pasaka na Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kaendeni nini? Pasaka. Si ndio maandiko yanazungumza hivyo? Sasa hatutoke huko, nilikuwa nataka kuwapeleka huko ili mnielewe ninakoelekea kwa habari ya Christmas. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe hai.
Kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida.
Dunia leo tunasherehekea Christmas kwamba ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Hata mtoto wa chekechea anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii siku ni siku maalum, ni nzuri kabisa. Ni maalum na ni nzuri pia. Kwa nini? Dunia yote inakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi dunia inashangilia kwa habari ya siku kama leo, ila ni siku ambayo mbingu inalia, hapana mchezo.
Yaani kipindi dunia inashangilia leo, mbingu inalia. Zinafanyaje? Kwa sababu ni siku ambayo hata wale waliokuwa na nguvu ya Mungu wanaipoteza. Ni siku ambayo hata waliokuwa wameshibana uaminifu unapotea. Taona sawa sawa? Jamani, hapa tunaelewana vizuri jamani. Kwa mama mnaelewa, kwa baba. Hivi kuna wengine huko leo hapata pikika, hapata fanyaje? Sijasuka diva. Nilikuwa nataka nisuke za kuelekea hivi. Sasa mimi nimewekwa za hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina amina. Nitaka kuvaa nguo ya hivi. Wewe umeniambia nivae ile ya mwaka jana. Ni siku chache ila yenye maana sana rohoni. Mwambie mwenzako rohoni. Kwa nini? Baada ya kufa Kristo, mwambie mwenzako baada ya kufa Kristo.
Baada ya kufa Kristo.
Yesu alipokufa akafufuka akapaa. Hapa katikati kanisa liliingia shida. Lilipoingia shida, yanamaanisha hivi, hii Krismasi mnayoadhimisha leo hata kina Paulo akina Petro hawajui eti. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata kina Petro wafanyaje? Hawaijui. Kanisa likaingia kwenye shida, kanisa likaingia kwenye taabu, akina Petro akakatwa vichwa, wengine wakafa, akina Yohana akatukuzwa mapipa ya mito, mambo akakaa vizuri. Pentekoste ikaja, serikali ya Kirumi ilipoanza kuona nguvu ya kina Petro alionayo, tunaona sawa, wakaanza kuwapa mikono ya shirika. Walipoanza kuwapa mikono ya shirika, kwa sababu ile nguvu ilipokuja ilikuja na uhalisia wa maisha ya ufalme ndani. Tunaona sawa sawa. Kwa serikali ya Rumi ilipoingia, wakaanza kuambia sisi tumekubali mapokeo yenu, tutasali kwenu. Kwa walipoanza kusali kwao, wakaanza baadhi ya vitu vikaanza kuminywa. Hapo ndipo pale Paulo akawaandikia, enyi Wagalatia msiokuwa na akili, nani aliyefanyaje? Alipozungumza habari ya Wagalatia msiokuwa na akili, ni nani aliyowaloga? Aliandika akiwa na mambo mawili. Jambo la kwanza, watu wa Galatia walipookoka au walipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwao, hakuna aliyesimama kuwaombea na kuwafundisha imani zao zifanyaje, zikue. Ila jambo la pili lililomfanya aandike tena barua yake nyingine, maana yake ile sura ya 4 mstari wa 19, akasema vitoto vyangu ambao nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani, ni baada ya kukuta waliotembea na Yesu sheria za dini zimewakamata wakina Petro. Kwa sheria za dini zilipowakamata wakaanza kutembea, na ndiyo maana leo kaburi la Petro liko Vatican, liko Italy, Roma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa baada ya kukaa pale, ikaanza kutengenezwa serikali, ikaanza kutengenezwa mfumo na sheria za dunia nzima. Dunia zimetungiwa pale. Sema tunakwenda sawa sawa jamani. Yaani hii hapa nakwambia ni true. Ukikubali kubali, ukikataa ikatae. Ila kesho sintakuwa na hatia na wewe. Simenielewa? Jana sijasoma Biblia kwa habari ya kukufundisha hichi kitu. Kwanza siwe sana. Najua mama mtumishi ni shahidi, na zaidi ya wiki nzima sisome Bible. Ila napata cha kufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nilikuwa najua atafundishwa Pastor Rafa. Ila ngoma imeingilia katikati. Waambie Kaelewa, au ndio Mungu ndio sababu yule mtu alinitokea nisije nikawafundisha watu wa Mungu hii kweli ya hivi. Sema au ndio maana tunakutana na vita design hii. Ila shukuriwe Mungu, tutasema ukweli hata kama hawautaki. Watu wafe ila wameambiwa. Bwana asifiwe sana. Watu mpotee ila mmefanyaje? Mmeambiwa. Maana yake hapa nisikilize na kufundisha na ninanawa. Maana yake hii habari hutakaisikiaga tena. Labda kwa kuwa tunairekodi tunahifadhi. Kutakuwa ukipata kamda kako unaingia kwenye akaunti yetu ya madhabahu yetu unaangalia. Lakini hapa ndo nao. Kwa baada ya kukaa pale wakafungwa sheria za dini, manake Rumi ikaanza kupokea. Rumi kabla haijawa church ilikuwa ni government, serikali, na wao walikuwa wanatawala. Unayemsoma Pilato kwenye Biblia alikuwa ni mtawala wa serikali ya wapi? Ya Rumi. Na ndio maana wale wazee walipoona Pilato amekataa kumsulubisha Yesu, wakamwambia hivi, tutakwenda kukushtaki. Tutakwenda kufanyaje? Kukushtaki. Pilato akasema wala sina shida, ni maji ninawe. Mimi sina shida kwa kuwa nyinyi mmetaka na sitaki kupoteza cheo changu, nileteni maji nifanyaje? Ninawe. Kwa hiyo hapo hapo ile Rumi ikageuka ikawa ni kanisa ambalo leo tunaita Roma. Tunaona sasa? Sasa Roma ikaanza kukua, Italy imekuwa ikaanza kusogea Uturuki. Uturuki kukawa kuna makanisa, kwa kuna mapadri wanao wenye uamsho mkubwa sana, walikuwa wakiwaita mapadri wa Uomanaki. Uomanaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale wakakaa, walivyokaa wakasema kuna haja sasa duniani watu waazimishe siku ya kuzaliwa kwa nani? Unaona sasa? Na ndio maana niliwaambia nyie ambao mko Roma, mkitaka kujua mafundisho mazuri haya ninayozungumza, vitabu vyenu kule Roma vinayo. Ukitaka kuyapata na mnaotaka kuyapata, nenda kwenye library au pale Roma wanaviuza hivi vitabu. Waambie nipe kitabu cha historia ya Ukristo, toleo la kwanza na toleo la ngapi? La pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani namaanisha hivi, kwa wale wenye ving'amuzi vya Azamu mnaoangalia kila siku tamthilia ya Ertugrul, ile pale ile historia, ile filamu iko mule. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Tutoke huko. Sasa wakakaa wakasema tuanzishe, tuchague siku ambayo kutakuwa tuazimishe siku ya kuzaliwa kwa nani? Manake hii siku ni siku ambayo ilikaa ikapangwa na maaskofu. Unaweza sawa? Ikapangwa na nini? Na maaskofu. Sasa wakati huo huo duniani watu walikuwa na tarehe ya kuabudu na kuisifu miungu ya miti. Miungu ya nini? Ambapo kwenye Biblia ilikuwa inaitwaga miungu ya Baali. Mwambie mwenzako Baali. Hii miungu ya Baali ilikuwa ikisifika sana kwa ajili ya watu kulima, kwa ajili ya kushusha mvua. Tunaona sawa sawa? Lakini pia kulikuwa kuna miungu mingine yalikuwa inaitwa Maitoshelesi. Haya Maitoshelesi yalikuwa ni miungu ya kike ambayo yalikuwa wanayaomba kwa ajili ya wamama wajawazito wajifungue salama. Kwa walikuwa wakijifungua salama, walikuwa wakishukuru miungu hiyo. Sasa na duniani wakati huo wa upagani, kwenye Korani nasema wakati wa ujahilia. Ujahilia, mwambie mwenzako jahilia. Zama za ujinga. Kwanza asiwe sana. Korani nasema wakati wa ujinga Mungu alifumba kila kitu kama akioni.
Sasa wakati huo wa ujinga sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa nini? Wa ujinga. Huo wakati wa ujinga walikuwa kiabudu vitu vyovyote. Sasa duniani walikuwa wamepanga, wao walikuwa wana tarehe ya kushukuru miungu, miti, wakiisifu kwamba miti na nguvu, na ilikuwa inaitwa siku ya upagani duniani. Siku ya nini?
Pagani duniani.
Ya upagani. Yaani maana yake hapa kwa wachungaji wa theolojia, iwe theolojia KKKT, iwe theolojia sijui Anglikana, iwe theolojia sijui ya Pentekoste, hichi ninachokizungumza wanakielewa.
Tarehe 25 hiyo. Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeah.
Hii siku walikuwa wanaazimisha upagani duniani. Na kwa nini waliazimisha upagani duniani? Kwa nini walikuwa wanaabudu miti? Ukikumbuka kwenye somo la ulimwengu wa roho part 1 nilikwambia hivi, wakati Mungu anaumba wanadamu katika bustani ya Edeni, shetani kuna watu aliwapanda katika nchi ya wapi? Ya Nodi.
Yanodi.
Nikakwambia katikati ya bustani ya Edeni kipindi Mungu anaweka mti, shetani alipanda wake. Nilikwambia hivi, ule mti kuandikwa mema na mabaya, ile pale ni kivuli. Tunaona sawa? Ila ule asili ya ule mti ulikuwa ni ujuzi wa mabaya. Kwa nini maandiko yasema kwenye Biblia, katika bustani Mungu akaambia matunda yote ya mti wa mema mnaweza mkafanyaje? Mkala. Maana ule mti wa kujua mema walikuwa nao. Shetani alichokifanya wale na mabaya. Sio utaona sawa sawa? Na maandiko yanasemaje kwenye kitabu cha Mwanzo? Naye nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Nayo nyoka, shetani akaingia kwa kigezo cha nani? Cha nyoka. Atasema aliingiaje? Kitabu cha Wakorintho kinasema hivi, wala si ajabu shetani ajigeuza awe mfano malaika wa nini? Kwa hiyo jamaa linaingiaga popote. Linaingia wapi? Popote. Sasa baada ya shetani kwa habari ya mti ule duniani wakawa wanaadhimisha kuabudu miungu ya miti sana. Hata Muha aliyoko Kigoma wana walikuwa naabudu miti, hapana mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hata na wengine walipandiwa kwa mirumba yao hiyo, si ndio jamani? Mwalimu nilikuwa nayo.
Sana tu, kwani wanabisha nini? Si wanayo mpaka leo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, sijui mnanielewa hapa.
Mpaka leo ipo. Kwani ule wa kwenu ulishaukata?
Sasa hawa maaskofu wakakaa wakasema tuchague siku. Sasa duniani wakawa wao kila tarehe 25 Desemba. Lini?
Siku ya upagani.
Desemba. Wao walikuwa ni siku ya upagani duniani na walikuwa wakiabudu miungu ya miti sana. Tunaona sawa sawa? Na kwa nini mti ulioufanya mwanadamu umtenge mbali na Mungu ndio mti huo huo uliomficha mwanadamu wakati Mungu anatembea katika bustani Eden? Funga kitabu cha Mwanzo. Tena kuna watu wanasema mtumishi anatoa ni vya kwake kichwani. Funga kitabu cha Mwanzo sura 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Naombeni sana Mungu apeni neema mwe mnasoma Biblia kwa ufunuo huu. Maandiko yanasema hivi, sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza na pia kutarukia wa 8. Maandiko yanasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyomfanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote bustanini? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustani twaweza kufanyaje? Kula. Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msile wala msifanyaje? Yaani sio kula tu, hata kugusa usifanyaje? Usiguse, msije mkafa. Mstari wa 8. Kisha Wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustani wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya nini? Someni hapo vizuri. Kati ya nini? Ya miti. Ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Mungu anakuja, wamejificha kwenye miti. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamejificha kwa nini? Mungu asifanyaje? Asiwaone. Na kweli watu wengi Mungu akija wengi.